Mapema Jumanne wiki hii, jeshi la Ukraine lilianzisha uvamizi mkubwa katika mkoa wa Kursk wa Urusi na kuvunja mpaka katika maeneo mengi. Shambulizi hilo lililenga mji wa Sudzha ulioko umbali wa kilomita 9 kutoka mpakani. Mji huo ambao ni kitovu cha utawala cha wilaya ya Namesake umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi ya risasi pamoja na ndege zisizo na rubani kila mara. Kulingana na makadirio ya jeshi la Urusi, hadi wanajeshi 1000 wa Ukraine walihusika katika shambulio hilo. Wanajeshi hao walivunja mpaka, ingawa walitumia makumi ya vipande vizito pamoja na vifaa vikiwemo vifaru vya aina mbalimbali, magari ya kijeshi aina ya Stryker yaliyotengenezwa nchini Marekani pamoja na magari mengine ya kivita. Mapigano hayo yaliendelea usiku wa kuamkia Jumatano, huku jeshi la Urusi likiendesha mashambulio makali ya makombora ya angani na ya balestiki dhidi ya vikosi vya Ukraine vilivyokuwa vikisonga mbele. Uvamizi huo ulisitishwa huku kikosi kilichovamia kikipoteza zaidi ya wanajeshi 300 na magari 54 ya kivita ikiwa ni pamoja na angalau vifaru 6, kwa mujibu wa mkuu wa wafanyakazi mkuu wa Urusi Valery Gerasimov alimwambia Rais Vladimir Putin siku ya Jumatano. Hata hivyo, uvamizi huo ulisitishwa huku kikosi kilichovamia kikipoteza zaidi ya wanajeshi 300 na magari 54 ya kivita ikiwa ni pamoja na angalau vifaru 6, kwa mujibu wa mkuu wa wafanyakazi nchini Urusi Valery Gerasimov alimwambia Rais Vladimir Putin siku ya Jumatano. Kuhusu majibu ya Moscow, Moscow imelaani shambulizi hilo ambalo Rais Vladimir Putin alilitaja kuwa la uchokozi mkubwa, huku jeshi la Ukraine likifanya mashambulizi ya kiholela kwa raia, majengo ya makazi pamoja na gari la wagonjwa. Je, ni nini ambacho kinafuata baada ya mashambulizi haya? Jeshi la Urusi linatafuta kushindwa kwa jeshi la uvamizi la Ukraine na kulirudisha nyuma kuvuka mpaka, kwa mujibu wa Gerasimov alisema. Kiev inaonekana kutarajia mashambulizi mapya ya kuvuka mpaka ya jeshi la Urusi, na mamlaka katika mkoa wa Sumy wa Ukraine ambao unapakana na Kursk ulitangaza siku ya Jumatano uondoaji wa lazima wa raia kutoka maeneo yaliyo ndani ya kilomita 10 ya mpaka katika eneo hilo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi na zaidi kila ambacho kinajiri katika vita hivi vinavyoendelea huko nchini Urusi na Ukraine.